Mkoa wa Rukwa na sisi ni miongoni mwa mikoa wazalishaji wakubwa wa mazao ya kilimo. Hivyo hamasa ya ujenzi wa viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo na kuongezea thamani pamoja na viwanda vingine kwenye sekta nyingine za uchumi kutaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi yatakayowezesha upatikanaji wa ajira na hatimaye tuweze kuondoa umaskini. Mchango wa kilimo kwa sekta ya viwanda kiuchumi na kijamii nchini ni pamoja na kwanza ni kuongeza pato la taifa na kuinua hali ya maisha ya wananchi. Lakini pili, ndugu zangu, mchango wa kilimo katika sekta ya viwanda na kiuchumi itachangia katika maendeleo ya sekta nyingine kama vile kilimo, uvuvi, elimu, madini na mambo mengineyo. Lakini tatu, itasaidia katika uwepo wa viwanda ambao utatengeneza ajira kwa wananchi wetu. Lazima na hii tuichukulie ndugu zangu kama changamoto. Tujitizame sisi wananchi wa Rukwa, tunavyo viwanda vingapi ambavyo tunaweza tukasema kwamba tumevitengeneza sisi wenyewe? Sasa tunasema tutumie hii fursa tupate viwanda. Tukipata viwanda, shughuli zitakuwa nyingi, vijana wataajiriwa, lakini sio kuajiriwa tu, tutakuwa tumeongeza pato la mwananchi mmoja mmoja kutegemeana na nani anafanya nini katika masuala mazima ya uzalishaji. Lakini nne, kuchangia na kuharakisha maendeleo ya teknolojia na rasilimali watu, zaidi kuwezesha matumizi mazuri ya rasilimali zilizopo kwa faida ya wananchi wote wa Rukwa na taifa kwa ujumla. Lakini zaidi ndugu zangu, kutaleta uhakika wa soko la mazao ya kilimo, lakini sio kilimo tu, pamoja na mazao ya mifugo, lakini sio mifugo tu, lakini pamoja na uvuvi, misitu, madini na mazao mengine yoyote yanayopatikana hapa. Tunaamini kwamba sisi watu wa Rukwa ni wazalishaji wazuri sana katika mazao ya kilimo, lakini haya mazao ya kilimo kama yasipopata soko la uhakika, wananchi wetu wataendelea kuwa wanalima lakini hawapati mazao kwa maana ya faida. Kwa hiyo tunaamini tutakapokuwa tumeanzisha viwanda tutapata soko la kuaminika. Mwananchi yeyote atakayekuwa analima mazao yote ya kilimo, ya biashara au ya chakula, soko litakuwepo. Na zaidi pia tutakuwa tumelenga zaidi kuongeza thamani ya hayo mazao. Tusiuze tu mazao ghafi. Maana yake ni kwamba mwananchi anapokuwa amelima mpunga, tunaamini kwamba asiuze mpunga kama ulivyo, badala yake huo mpunga uweze kuchakatwa na hatimaye anapokuwa anauza basi auze mchele. Itakuwa na thamani zaidi kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vimebaki kama mapumba na vitu vingine vinaweza vikatusaidia sisi wengine katika masuala mengine, kuchomea matofali badala ya kwenda kukata miti na kuharibu mazingira. Lakini kuna vingine vinapatikana kwa maana ya chakula cha kuku, maana yake wale ambao wanajihusisha na ufugaji watakuwa wamepata chakula kwa ajili ya hao kuku.